Baraza la Magavana na gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi ametetea mpango mpya wa usambazaji wa vifaa vya matibabu kwa kaunti, akisema kuwa unazingatia mahitaji halisi ya kila kaunti. Akizungumza mbele ya kamati ya seneti kuhusu uwekezaji wa fedha za kaunti, Abdullahi amesema kuwa kaunti zipatazo 45 tayari zimetia saini mkataba wa maelewano wa kupokea vifaa hivyo ambavyo vimeanza kusambazwa, huku akisisitiza kuwa hakuna kaunti iliyolazimishwa kujiunga na mpango huo na kwamba ushirikiano kati ya serikali kuu na kaunti unalenga kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Mpango huu unatarajiwa kutoa huduma kwa miaka 7 huku kaunti zikihusishwa kikamilifu katika kuainisha mashine na vifaa vinavyohitajika.
NES provides the equipment you want. They are able to service the equipment. But then maybe you can tell us about the revenue sharing, because there has been complaint that the revenue sharing model is not favorable to counties. Maybe they take more than they should take.
Proxy negotiation rights to the secretariat staff of the Council of Governors. We even brought in a few experts from a few of the counties. It's on the certain critical machines that probably the counties are feeling more is going to the vendor. But when you look at the vendor's argument also is those are machines that are very, very expensive. And if the traffic, the volume of transactions in terms of number of services offered is not sufficient, then the vendors themselves may actually make losses on some of the machines. So it's not a standard percentage, and I don't remember all the percentages of it, but it's different percentage for different machines. But overall, for a full council meeting to have accepted, the governors must have processed and said, then it's fair. The challenge is now coming from our own staff, because our staff are used to the old mess arrangement where machines were delivered and we were charging for those machines and taking all the money.